Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mwisho ambako zimeonekana wazi kabisa zilikuwa za vuta ni kuvute, mambo mengi sana yamejitokeza hapo katikati, basi ili mradi tu kuweza kukamilisha dakika zote 90 muhimu katika mtanange huu. Tuanzie kwako Rashidi Sefu, jinsi ambavyo umezishuhudia dakika 45 za kipindi cha pili zina tofauti gani na zile za kipindi cha kwanza?
Kasi iliongezeka kwa timu zote mbili na tamanio la kutaka kufanya kitu kwa pande zote mbili. Yanga walijituma zaidi na walienda kumechi ile quality na aggressiveness ambayo walikuwa nayo Ruvu Shooting, na of course ukaenda kuona namna gani ambavyo wachezaji wamejituma na kwenda kutafuta kitu fulani hivi kwenye mechi. Lakini kitu ambacho pekee nilichokiona kipindi cha pili, nafikiri kuna makosa mengi sana yamefanyika. Wachezaji walionekana wamepoteza concentration. Young African baadhi ya wachezaji concentration yao haikuwa nzuri. Ruvu Shooting baadhi ya wachezaji concentration yao haikuwa vizuri. Kama timu zote mbili zingetulia, basi tungeshuhudia zaidi ya magoli ambayo tumeyashuhudia. Lakini so far ulikuwa mchezo mzuri wenye kasi. Timu zote mbili zimetupa kile ambacho ulikuwa tunakihitaji ukiona. Hatujapoteza muda wetu kuutazama huu mchezo.
Hatujapoteza muda wetu kuutazama huu mchezo. Asante sana. Injo, kwa upande wako dakika chache tu tuondoke.
Nafikiri walimu walienda waliangalia vitu gani vilikosekana kipindi cha kwanza. Ukiangalia kwa Ruvu Shooting nilipenda jinsi ambavyo walienda kuwa na namba kubwa zaidi kwenye eneo la mwisho na tunafahamu ilimfanya beki wakati wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto kufanya makosa ambayo Ruvu Shooting walisawazisha bao, lakini baada ya pale waliamini kwamba wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi na pengine kushinda huu mchezo. Wakapoteza concentration na Yanga wakaja juu, na uliweza kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuamua matokeo. Tuisila Kisinda kasi yake inamsaidia kwa kiasi kikubwa sana dhidi ya mabeki ambao wanakosa kasi yake, na tumeweza kuona jinsi alivyowapa kazi kubwa kina Juma Nyoso na kuweza kupiga cross ile ambayo Cassian Ponela alijifunga mwenyewe. Kwa hiyo kipindi cha pili ilikuwa ni kasi kwa timu zote mbili, lakini kadri muda ulipokuwa unaenda timu zote mbili zilikuwa zinashuka kwa chini kutokana na concentration ambayo walikuwa nayo kipindi cha kwanza.
Sefu, hii inamaanisha nini hasa utofauti wa dakika 20 za mwanzo na hizi za mwisho kuelekea 45?
Binafsi nafikiri wachezaji wengi sana wanashindwa kucheza kwenye game of fair play na wanashindwa kutofautisha kati ya rough na tough. Kuna toughness alafu kuna rough. Kuna mazingira unaona demand na akili ya wachezaji wa timu zote mbili kutaka kwenda kucheza tough football, yani kwenda kupiga kuhakikisha kwamba hawampi mpinzani hata pumzi ya kupumua, lakini matokeo yake toughness inahitaji akili ya hali ya juu sana, inahitaji umakini wa hali ya juu sana, inamhitaji mchezaji aweze kufikiria kwa haraka ili akacheze kwenye toughness. Wachezaji wanaangukia kucheza kwenye rough. Kuna mazingira mengi sana leo hii mwamuzi pengine kama kungekuwa na teknolojia ya VAR, kuna baadhi ya wachezaji wangekuwa hawastahili kuwepo tena kwenye mchezo kutokana na utovu wa nidhamu ambao wameuonesha. Angalia tukio la mapema kabisa, Mukoko Tonombe anampiga kiatu cha kichwa Mohamed Issa Banka. Ni mazingira ambayo mabaya, kwanza eneo alilopiga, alafu namna ambavyo amefanya kwa mwamuzi hakuona, lakini kwa mazingira ya kawaida kama unatoka unaenda kwa assess, ingekuwepo teknolojia ya VAR, kuna wachezaji wana bahati sana kuendelea kuwepo kwenye huu mchezo mpaka sasa hivi. Mchezo umekuwa ni wa kasi, hauna ufundi mwingi sana, timu zimekuwa zimeshambuliana, lakini mwisho wa siku kilichoenda kutofautisha ni class. Ruvu wametengeneza nafasi mbili za wazi ambazo walikuwa na nafasi ya kucount goal kupitia kwa Abdurrahman Musa. Ya kwanza amemgongesha mlinda mlango, ya pili anapaisha juu. Yanga wamecreate nafasi moja tu ambayo imemkuta Michael Sarpong, wameonyesha class ya utofauti wa timu kubwa na timu ndogo. Michael Sarpong amefunga kupitia ile nafasi ambayo wameipata. Katika nafasi hizo hizo ambazo Ruvu alizipata mbili, wakashindwa kuzitumia na wanaipa Yanga uongozi. Hii ndio tofauti ya class ambayo inaonekana kwenye kikosi cha Yanga, lakini so far ni mpira ambao una kasi muda wote, yani timu zote zinafunguka. Yanga anafunguka anaenda kushambulia, Ruvu naye anafunguka.
Nafikiri sasa ndo tumeamini ile dhana ya mpira wa wazi ambao tulikuwa tunautegemea. Timu zinafunguka sana, zinaachiana space, mchezaji wanakimbia sana kwenye huu mchezo kwa sababu ya space ambazo zimeachwa kwenye timu zote mbili, which kwangu naona ni tumepata mpira wa burudani. Lakini tunapoelekea kwa mazingira ambavyo timu zote mbili zinacheza, hasa kutokana na uchezaji mbaya ambao wamekuwa nao, unaweza ukapelekea kuhatarisha pia amani katika mchezo husika kutokana na mazingira ambayo wachezaji wamekuwa wanacheza. Lakini so far ni mchezo mzuri sana tumeshuhudia.
Kwa upande mwingine na weza kukatazama jinsi ambavyo Boniface Mkwasa alifanyia kazi Yanga, lakini ukija ukiangalia zaidi hasa michezo miwili iliyopita ya hivi karibuni, Yanga dhidi ya Namungo, lakini Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Mwanzo kabisa nilisema Namungo na JKT wali opt kumfanyia pressing Mukoko Tonombe ambaye ni kiungo na mkabaji wa Yanga. Yanga wanapoanza mpira lazima watapitia katikati, lakini kumfanyia pressing Mukoko maana yake timu inakosa utulivu na mwisho wa siku anatoa pasi pasipo kutarajia. Ni kitu kikubwa ambacho walikifanya leo wachezaji wa Ruvu Shooting. Hata hizo nafasi mbili walizozifanya zote zilitokana na kumfanyia pressing Mukoko Tonombe, na nafasi ambazo Abraham Musa pengine mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika anaweza kuwa amejilaumu kwa kiasi kubwa sana kwa nini hakutuliza akili yake ili kuweza kuzitengeneza zile nafasi kuwa faida kwa Ruvu Shooting. Ukija kwa upande wa Yanga nafurahishwa na Deus Kaseke. Deus amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye hii michezo ya karibuni. Huu ni mchezo wa tatu anajaribu kuonyesha kiwango kikubwa sana. Pengine ndiye mchezaji muhimu zaidi kwenye plan ya Cedric Kaze.
Kabisa.
Anajaribu kutembea kwenye zile channel za ulinzi, lakini pia jinsi anavyojaribu kuwatanua wapinzani na kutengeneza space ambayo kama wakina Faisal, kina Yacouba Songne pamoja na Tuisila watafanikiwa kumtumia Deus Kaseke vizuri, maana yake Michael Sarpong apokee mipira pasipokuwa na pressure, kisha afunge mabao ambayo pengine yatakuwa na faida zaidi kwa Yanga. Lakini huoni Yakuba akifanya hivyo. Faisal Salum yupo kwenye shinikizo kubwa sana leo. Mohamed Issa Banka amekuwa akifanya runnings nyingi mbele ya Faisal nyuma ya mgongo wa Mukoko. Kwa hiyo Faisal anajikuta akiwa na kazi kubwa mno ya kuhakikisha Issa Banka hawi na madhara makubwa sana kwenye safu ya ulinzi ya Yanga, na hafanyi jukumu lake la msingi la kuchukua mipira kutokea chini kuivusha kwenda juu. Nafikiri kwa pande zote mbili nimefurahishwa na Deus Kaseke.